Warahmatullahi wabarakatuh. Namna ya kutengeneza karatasi ya majibu kwa ZipGrade, maana karatasi zina tofautiana katika kutengeneza. Kwa utaingia kwenye linki yao zipgrade.com. Ukishafika hapo, utaenda hapa kwenye login. Kama huna akaunti, utatengeneza new user. Ukisha login, ukishafika ikifunguka, utaingiza data zako, email na password ambayo ulitumia kujiunga nayo, kisha uta login. Ukisha login utaletewa hapa, unaruhusiwa kuskani karatasi 100, yani mitihani 100 kusahihisha ndani ya mwezi mmoja. Kwa kutoka hapo unakuja kutengeneza karatasi yako ambayo unataka kuitengeneza kwako wewe mwenyewe. Answer sheet. Hapa ndo makaratasi ya kujibia. Kwa zipo karatasi namna tofauti tofauti. Kuna hii ya maswali 20 ambayo ipo kwa asili, maswali 50 na maswali 100. Kwa hiyo unataka kutengeneza ya kwako, unachagua huku chini kabisa custom answer sheet. Kwa unaweza kutengeneza namba unayotaka ya karatasi, kisha baadaye unatumia kusahihishia. Kwa weza custom answer sheet. Likishafunguka hapa ndo unaanza new answer sheet. Nimesha kutengeneza huko nyuma, kuna hili la Arabic 1008 na hii Arabic 174 15. Mathalan unaweza kutengeneza ya chuoni kwako, ikawa answer sheet hiyo unaitumia katika masomo yote. Tengeneza answer sheet ambayo hii itaitumia chuoni, labda kwetu hapa naitwa Abu Huraira. Naandika Abu Huraira, au utaanza unavyoandika mwenye jina unalichagua. Naenda next. Kwa hapa jina hapa ni kichwa cha habari. Kwa sheet litaitwa Markazi ya Abu Huraira. Jina chini kichwa cha habari, mwanafunzi hapa ataweka jina lake. Kwa utaweka ismu utakayotokeza kwa Kiarabu au ismu talib. Kisha hapa quiz jina la mtihani, kwa sababu mtihani wowote tunaacha. Na hapa darasa tunaandika faslu, au si lazima, unaweza kuiondosha. Tutakuwa na iacha ismu fasl. Hapo anachagua size iwe kubwa iwe ndogo, size ya kati, zote ziweke large large, ziwe kubwa. Kisha next. Haya, hapa inafuatia sehemu ya mwanafunzi kuandika namba. Je, iwepo sehemu ya namba ya mwanafunzi au isiwepo? Kwa hapo wewe ni mwenye kuchagua. Tufanye swali letu, mtihani wetu utakuwa na maswali 50, alafu na namba za mwanafunzi zitakuwepo. Kwa tutaweka na namba za mwanafunzi labda zipo 10 au zipo 5. Yaani namba ya wanafunzi 10, kwa mfano namba ya mwanafunzi inaanza S 10 na ngapi, 10 na ngapi. Zile namba ukihesabu S 1 10 2, S 1 0 3 4, yake itakuwa S ya kwanza, 1 ya pili, 0 ya tatu, 3 ya 4, 4 ya 5. Kwa utaweka namba zako za wanafunzi zipo 5 au namba zako za wanafunzi zipo kiasi gani. Kwa hiyo namba ya wanafunzi itokezee vipi? Unaweka rakamu talib. Kwa hiyo itakuwa ni rakamu talib. Pia uweke key version hii, kiondoshe, si muhimu, kiondoshe si rakamu talib, na pale unaweka idadi ya hizo namba. Kwa mfano wengine wana namba 10, wana namba kadha, unaweka idadi ya hizo namba. Kisha nenda next. Fika next, hapa ndo unaanza kutengeneza hilo sheet. Kwa labda maswali ya kuchagua, maswali ya kuchagua yapo mangapi? Nataka mtihani ya kuchagua. Hiyo imeandikwa ndani ya kile kiduara. Kuna kuandika, namna ya kuandika ndani ya kiduara na namna ya kuandika nje ya kiduara. Kwa hiyo ikiwa ndani ya kiduara unaacha hivyo hivyo. Namba ya maswali, tunataka maswali ya kuchagua mutaaddid, yapo maswali labda tufanye maswali 20. Ikhtiyar mutaaddid. Na haya maswali yake yajiandika kwa Kiarabu sio kwa Kiswahili. Maana tunaweka alifun ba jim na dal, machaguo manne, add question. Kwa umeyapanga maswali yako yanakuwa na vipengele vinne vya kuchagua, alifun ba jim na dal. Kisha ushatoka hapo, Unaongezea na maswali mengine, nataka atimie 50. Kwa ona hapo rakamu talib yatokezea hivyo, maswali la kwanza mpaka swali la 20. Tunataka kubadilisha, tuongeze maswali mengine, kuja hapa tunaongeza maswali hivyo hivyo, tunaacha hivyo hivyo maswali hapa yawepo labda maswali 10 au maswali 30 ya sah na khata. Maana yake hapo kutoka kuna swali, kutoka kuna kha, sah na khata. Kwa tunaongeza maswali mengine 10, itakuwa jumla maswali 30. Kwa ukitaka kuweka maswali mengine yatimie 40, 50, kwa hapo unaona hapa amejipanga 1 mpaka 13, 14 mpaka 20, 21 ameanza vipengele viwili, sah wa khata, sah wa khata mpaka 30. Kwa ukitaka maswali 50 pia unaweza ukaongezea, yani ukaongeza hizi za kuchagua, ukaongeza sah na khata, ukaiondosha hii rakamu talib ili karatasi iwe inaonekana vizuri. Au unaweza ukaziongeza tu, hazina shida. Kwa mfano hapa tukaongeza na maswali mengine. Kwa wewe utaongeza unavyotaka, unakuja hapa add multiple choice question, ndio hizi za kuchagua. Ama hizi nyingine kuna za kuchagua maswali zaidi, majibu zaidi ya moja, kuna ya kujaza, kuna ya kuandika namba na kadhalika. Kwa sisi maswali yetu ni ya kuchagua, kwa hiyo itatokezea kama hivi karatasi yetu. Tukitoka hapo tunabonyeza publish. Publish nakwambia una uhakika, are you sure you wish to publish this form? Unataka kuipublish? Ukishaipublish huwezi tena kuiedit. Huwezi kuiedit, labda utengeneze fomu mpya. Kwa bonyeza okay, fomu yangu itatengenezwa, kwa karatasi yangu itakuwa tayari. Inaambia hapa isha publishiwa. Kija huku chini naweza nikaikuta hapa imeandikwa Markazi ya Abu Huraira 2090. Kwa hiyo ndio karatasi yangu ina maswali 30, ina namba za wanafunzi 5, za mwanzo nilitengeneza zina namba za wanafunzi 10 10. Kwa ukitaka una download PDF ina karatasi moja au PDF ina karatasi mbili. Ukitaka kuiunganisha kwenye karatasi ya maswali, download PNG, unaenda unaiunga kwenye karatasi ya maswali. Kwa hapa tutaweka kwenye PDF yenye karatasi moja tuione mfano wake, na hii PDF yenye karatasi mbili tuone mfano wake. Kisha kuna hiyo PNG. PNG inakuwa ni picha ambayo unaenda unaitia kwenye ile karatasi lako la maswali. Ukishamaliza utaondoka kwenye akaunti. Ukishaondoka khalas, utakuwa ushamalizana na jambo lako la kutengeneza hiyo karatasi ya matokeo.